Stand for myself kwenye addiction hizo zote, pombe, madawa, umeona bwana, mabangi, masigara, sio vitu ambavyo vinanipa mimi hulka, yani kusema kwamba yani sina addiction ya kusema kwamba yani hichi kitu labda nikikikosa siwezi kulala. Hiyo sina, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, au sio bwana? Au sina mshikaji ya kusema kwamba huyu mshikaji wangu yani kiasi kwamba huyu yani akisema ameniacha hayupo na mimi tena, kwamba maisha yangu hayaendelei. Sijawahi kuwa na watu kama hao. Ilikuwa kweli na washikaji wameondoka and it was painful siku moja siku mbili, lakini end of the day mimi huwaga na theory moja ya kusema kwamba I was born alone and I'm gonna live alone and I will die alone. Kwa hiyo there's nothing that triggers me. Umeona, kuna watu niliwapenda, washikaji zangu nilikuwa na love nao, nimeweza kuishi nao vizuri, tumekuwa nao, lakini imefika muda wamepata mchongo sehemu nyingine, wamepata michongo nchi zingine, wameondoka, wameniacha, au sio bwana? Sasa je, maisha yangu ndo yanaweza kusimama? Hayawezi kusimama, lazima maisha yaendelee. Kwa hiyo nakupa tu hiyo test, yani nakupa hizo nini positive thinking, yani kwamba just know that one day utaondoka duniani na utaondoka wewe mwenyewe, yani hata washikaji zako kama unao, au sio bwana, watakuangalia tu, wanakuaga bye bye, wanakuzika, wanakwenda, wao wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo ukifikiria vitu kama hivyo, you will always stand alone, yani, au sio bwana? Utakuwa na ile confidence ya kusema kwamba mimi niko mwenyewe, yani, au sio bwana? Kweli na wana wengi, lakini siwezi kusema kwamba eti kwa sababu mwana ameondoka ameniacha au kwa sababu mwana amenitenga ndo mimi yani maisha yangu yani yafe, yani hapana. Maisha yangu yataendelea kuwa vile vile, spidi yangu itaendelea kuwa ile ile, sitadhurika na kitu chochote. Hata leo hii yani, umeona bwana, labda ni kwa mfano ni date na mtu, niko kwenye serious relationship, akaja eti akaniletea mimi miayusho, namwambia basi endelea tu na maisha yako, kwa sababu mimi sijakukuta wewe na kwamba mimi sio mwanaume wako wa kwanza, ulikuwa na watu wengine, umeona vitu kama hivyo yani. Kwa hiyo nakupa tu hiyo formula ambayo mimi niko nayo kwenye maisha yangu yani, au sio bwana? Hata niki mwenyewe nina stand alone mwenyewe, umeona, na wana wengi, lakini ikibidi ni stand alone na stand alone, umeona, sio kwa ubaya au sio kwamba labda naongea kwa kumaccuse mtu yoyote, hapana, umeona. Ndio maana nimeamua tu niwashirikishe kwa sababu mimi napenda wale watu ambao wananifuatilia wawe nao na mindset ambazo zinabeba yani, au sio bwana? Ya salute sana. Huyu anasema, huyu nani ananiambia mchau mdogo. Eh bwana. Nashukuru sana La Feda. Thanks a lot, thanks a lot. Nashukuru sana. Namuona Malume amechungulia hapo, ametoka. Ya huyu ananijua kwa sababu ametaja jina la ukoo la Mchau. I really do appreciate, au sio, popote ulipo nitakuangalia ni nani. La Feda Tanzania, La Fede Tanzania, salute sana kwako. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo tu yani nimependa ni share na ndugu zangu, hasa wale ambao mnanifuatilia. Naona leo likes mmenipa ndogo, hamjanipa likes za kutosha, au sio bwana? Sasa hivi nitegemea kwa dakika ambazo nimefikisha dakika 30, nilijua zitakuwa na buku na kitu, au sio bwana? Lakini hatujafika hata 500. Naombeni like zangu jamani, kama mnazo, yani nipeni hizo makopa kopa, nitashukuru sana, au sio bwana? Kila mmoja akinipa makopa kopa 50, I'll be very proud, au sio bwana? Ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo inatakiwa uwe navyo, uviweke kwenye moyo kwamba asante sana kwa makopa, nashukuru sana kwa makopa. Inabidi uviweke kwenye mindset yako, ujue kabisa kwamba one day you are going to walk alone kwenye giza ambalo no one is going to be there with you. Ni wewe tu na vitu vyako utakavyokuwa na sanda yako labda basi, au sio bwana? Sitaki kuingia deep sana kwa sababu huenda mtu mwingine pale sijui anafanya nini, asije akawa yuko so emotional. Mimi tu nazungumza bwana, usichukie. Namuona Jamal hapo kaingia kachungulia katoka. Ya bana, nimejaribu kuitafuta ile ngoma sipati, lakini I wish nimepata ngoma nyingine ambayo pia na imani moja kati ya iwe yani au sio bwana? Ni mawe kwa sababu tunakwenda na mawe, yani hilo jiwe yani, au sio bwana? Kwa hiyo usiache kulike, usiache kusubscribe hapo, usiache kunifollow kwenye TikTok KazikaziTV, YouTube KazikaziTV, au sio bwana? Facebook KazikaziTV, Instagram naona sijakuwa active sana kwenye Instagram, lakini hizo KazikaziTV unaandika KazikaziTV unaunganisha zote, ndio hiyo ndo brand yetu. Logo yetu nyekundu kuonesha kwamba yani inakwenda, yani tunakwenda mbele zaidi, yani on fire, au sio? Ya, kwa hiyo support yenu muhimu sana. Kwa hiyo kuna ngoma hapa nimeitafuta, nimejaribu kuidownload cause I don't have too much time za kusema nianze kuseti kipindi, kwa sababu mambo ni mengi, tuko ugenini, au sio? Mambo kibao yani yanahitaji uwepo wangu. Ndio maana nasema it's better for me kutulia nyumbani kwanza, nikatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya ndugu zangu ambao watakuwa hapo kwenye media na kweli yani watakuwa wako willingness tufanye kazi, au sio? Kuna project nyingi sana zinakwenda. Namuona ndugu yangu ni mtu pekee ambaye ndo naona anafanya vitu kama anavyofanya na vitu kama ambavyo ninavyovifikiria mimi. Nani wanamuita Kalisa. Ya Kalisa tulikuwa naye way back kwenye mambo ya harakati. Umeona kipindi hicho mambo ya modeling nini, mimi mwenyewe niko mdogo mdogo, yani mkimwiki chembamba Sinza, au sio bwana? Tumepiga piga naye sana nani, yani mambo ya kwenda kwenye matangazo yale way back, au sio? Ya, kwa hiyo nimependa anatembea, anaenda manchi tofauti tofauti, anafanya, he's doing something I really do appreciate. Umeona kitu anachokifanya, nitajaribu kumtafuta nikifika, umeona, tutapiga naye story na I wish tutafanya vitu fulani fulani ambavyo itakuwa very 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 useful, au sio? Yeah, ndo mtu pekee ambaye naona anafanya ile dream yangu yani, au sio bwana? Na mimi nitakapopata muda basi we'll be together. Sikiliza jiwe hili hapa kutoka kwa Jojo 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 Jojo, anakuambia maisha bwana. Moja kati ya ngoma anazozipenda sana ni yani way back, au sio? Twende.
Usione watu wanapita pita mitaani ukadhani
wana raha,
watu wanasulubika mitaani ukadhani
wameshapata.
Maisha yanaumiza jamani, maisha yanatisha, maisha yanaumiza moyoni. Ona kina dada
wanasimama wanajiuza, wakina kaka wanaitwa mapusha, wanatafuta maisha, wanatafuta maisha, maisha magumu ajabu, maisha ya tabu, maisha yenye nyingi ghadhabu, hasira kibao, Mungu wangu,
ona Sio kama umependa,
sio kama umependa, kuna jinsi ya kutafuta, wanapoa tu bora kupata, wameshakata tamaa na umaskini ulokomaa, wanaona lini kutoka kitaa, wanaona lini
watakuja life litajipa, watakuishi kwa furaha.
Usone
watu wanapita pita mitaani ukadhani
Usone watu
wanasulubika mitaani ukadhani
wameshapata, maisha yanaumiza
Maisha yanatisha, maisha yanaumiza moyoni. Sio siri, maisha yanaumiza moyoni, miaka mingi inapita, tafadhali bado tunataabika, lakini tunaendelea kuwajibika.
Tafadhali uoni Bika.
Usone wana suti zao, hata wao
Zao, wana matatizo yao.
Wanajifanya wako poa, life Maisha umeyatoa.
Life ya kishua. Aha.
Mbona bado nazunguka Misele kibao, nini natafuta?
We. Yeah.
Wanakula pita migongo
wenzao, bila hivyo wataweka wapi sura zao?
Yeah, wazee wa kazi Wananchi nao dele complain, Umasikini Maisha ya ziki Sone, sone mtu hawezi jua dili gari lomtoa.
Bang, bang. Complain. utaisha lini? mpaka lini? Mtu yuko poa poa, Usone, usone mtu yuko poa poa,
hawezi jua dili gari lomtoa.
Usone watu wanapita pita mitaani ukadhani, usone watu wanapita mitaani ukadhani, Maisha yana
Maisha yanaumiza jamani,
ah,
maisha yanaumiza moyoni,
moyoni, chungu moyoni, chungu moyoni, moyo.
moyoni, Wengine wanacheka lakini moyoni wanatokwa machozi,
Wengine ni vibaka
kiwakuta town wanazuga Hawana raha kabisa, Wanavyofanya vinatisha.
kama tozi. Aha. Yeah.
Maisha ya sasa, usimuamini mtu kabisa.
Wow.
Wengine wana majumba,
Mali zao wanakesha kwa waganga, oh, na ndumba, na mapanga.
mchana kutwa na mfukoni bunduki na
Watu imani imetoweka, wanateseka, na vibweka.
watu vitu vingine na
Oh, oh yeah.
Wanapita pita mitaani ukadhani usione watu wanasurubika mitaani ukadhani
Shapata.
Maisha yanaumiza jamani,
Ah,
maisha yanaumiza moyoni, usione watu wanapita pita
ah, ah.
usione watu wanasurubika mitaani ukadhani
Shapata.
maisha
Ah,
yanatisha, maisha yanaumiza moyoni.
Chungu moyoni, uchungu moyoni, uchungu moyoni, uchungu moyoni, uchungu mo. Ah, bwana eh. La Fede TZ. Ah, my sister, umekuwa mrembo, umekuwa msupu. Hey, I can't imagine, eh? I can't imagine kwamba ni wewe yani. Nakuja Bongo yani, nataka nikutafute, noma sana. Nimekuangalia hapa profile yako, mambo sio mabaya, mashallah, mashallah habibi ya safi sana yani, safi sana. Mtoto fulani hivi kama Kisomali hivi yani, noma sana yani. Yeah, I'm coming back, coming to TZ, see you soon, au sio? Noma sana yani, ngoja nikufollow hapa. Kitambo sana yani hatujaonana. Safi sana, unafanya vizuri, unafanya vizuri. Ya bana wadau, kama ndo hivyo au sio bwana? Situation leo bwana ilokuwepo yani noma. Naweza nikasema kwenye kampuni ambayo mimi niko nafanya nao kazi wameondolewa watu, umeona, 17, wameondolewa watu 17 kwenye kazi ambao hawana documents. Na mimi hapa mtu wa 18 nimewambia mimi naondoka, mimi nimewambia naondoka, nimekuwa mtu wa 18. Kwa hiyo 17 guys from different parts of I mean Africa wamekuwa excused kwenye kazi. Just imagine how life is gonna be. Mtaani kuna kuwaje? Mtu alikuwa amezoea kupata pesa ili aweze kuishi, so it's terrible. Yani ni situation ambayo yani iko off kabisa. Kwa hiyo nimejaribu kuiona, it shocked me. Umeona, nimebahatika leo pia kwenda kwenye ofisi za mabasi za Classic, sio bwana? Nimeenda nimefika mpaka pale, nimekuta jamaa wanapakia pakia nini gari, wanaishughulikia shughulikia usafi usafi hapa pale, umeona. Nikajaribu kuwauliza vipi tiketi, akasema tiketi zimeisha, zimeisha. Umeona, zimeisha. Kaambia hiyo inayokuja wiki ijayo, yani hiyo na yenyewe pia nayo zimeisha. Nikasema what? Kwa sababu nikiangalia hapa kwenye tarehe yangu, I mean calendar, inaniambia tarehe 21 gari ndio inaondoka. Gari nyingine itakuja tarehe 28 nayo imeshajaa. Jumapili nyingine inayokuja tarehe 5, sijui kwa yule ambaye ataendelea kuwepo hapa, sijui kwa wale ambao wataendelea kuwepo hapa, sijui itakuwaje, sijui kama watakuwa wako kwenye position hata ya kusukuma mzigo wao kwenda kupanda gari au watapanda taxi, kwa sababu hawa jamaa wana kampeni nyingi sana za kusema kwamba hawataki kwenda kununua kwenye maduka ya wageni, biashara za wageni hawataki kwenda kusapoti, yani hawataki. Kwa hiyo sasa kama hawataki kusapoti biashara za wageni, kwa hiyo ina maana mgeni, anyways, si wageni. Mi mara nyingi sili chakula cha South Africa, sio kwamba labda sijui wanapouza au vipi, lakini mi nitaenda kula kwa Mtanzania mwenzangu, nitaenda kula kwa kama sijala chakula cha Kitanzania nitakula kama sijamuona mtu ambaye nimemuelewa ambaye anapika chakula cha Kitanzania kama anavyojua mimi, basi nitaenda kula kwa Nigeria. Hizo sehemu mbili mimi ndo mara nyingi naenda kula, umeona. Na katika kutaste food, vyakula, cause there was a time nilikuwa nakaa mjini sana, kwa hiyo nikawa nanunua vyakula vya taste tofauti tofauti, yani naweza nikanunua cha Kinigeria, cha Kimozambiki, cha Kitanzania, nikaviweka hapo mbele. Niko na mwanangu mmoja au wawili, naambia jamani, hebu tuleni hapa chakula. Kwa hiyo kwa kufanya test tu ile na unakuta chakula cha Kimozambiki kilikuwa kinaisha siku zote, sijui kwa nini. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa hivyo, lakini sawa, Mozambiki kidogo na ndugu zetu kidogo sio wasafi, yani mambo mengi yanaendelea. Kwa hiyo mara nyingi napenda kula chakula cha ki South cha kibongo au cha ki Nigeria. Sasa kwa mfano hawa madada wa kibongo walikuwa mara nyingi wanauza chakula kinaisha, akibaki anakula Mmalawi, anakula Mtanzania, anakula Mzambia, anakula Mkongo, umeona, anakula nani tena, wale watu wa Burundi, anakula Mrundi, anakula Burundi, anakula Burundi, ndo Mburundi na Mnyarwanda, anakula Mnyarwanda sababu wote, anakula Mganda na anakula Mkenya. Sasa hao watu wanaondoka, huyu dada kweli ataweza kuuza chakula? Kwa sababu South Africa wanakula vyakula vyao ambavyo havijaiva vizuri. Zimbabwe wanakula chakula chao ambacho ndo hivyo hivyo tena nayo, yani ugali ule wa juu kwa juu unakuwa haujaiva vizuri. Sasa je, kama wao watu wanaondoka, huyu dada chakula ataweza kuuza kweli? Mtihani. Sasa biashara gani itaendelea kuwepo kama wakisema tusisapoti biashara za wageni na wageni wakaamua kuondoka? It's gonna be a big deal, eh? It's gonna be a pressure. Kwa hiyo mimi naifikiria kwenye upande huo, umeona, kwa sababu kweli mtu anaweza akauza chakula akafanya it's possible mtu anaweza akauza chakula and watu wakanunua wakala, lakini sasa kama wa Malawi zimeondoka basi 19 kwenda Malawi kupeleka wa Malawi, 1,000 mia ngapi hapa nilikuwa naangalia kwenye habari, wameenda 1,400 wamepelekwa Malawi, lakini bado wengine wamebaki. Kwa zile basi zinaenda zinamwaga, zinawamwaga, zinarudi tena, zinakuja kuwachukua tena wengine. Serikali ya Malawi imeshindwa, inasema gharama za kusafirisha watu wetu kuwarudisha zimetushinda kama serikali. Kwa hiyo tumewaachia nyie, tunawaomba mtusaidie. Wa Malawi wanaomba South Africa wasaidie, na sio wa Malawi, yani serikali ya Malawi inawaambia the cost is too much za kuwarudisha wananchi wake Malawi tu hapo, ambayo Malawi ni hapo tu. So it's a big problem, to be honest, it's a big problem. Na Malawi wako wengi kuliko sisi. Now I've realized, kwa sababu wabongo wakiitwa sehemu moja sidhani kama wataweza kujaa kama vile walivyojaa wa Malawi, sidhani. Sasa nataka tu nikuplayie kipande hicho uone wa Malawi walivyokuwa wanarudishwa, idadi yao na idadi walobaki, mpaka kambi wameamua kuisema kambi ya siku hizo hiyo ya wiki hizo mbili, wataikwa pale kambini wiki mbili. Serikali inaomba hiyo community huko Durban Inaomba hiyo community iwabee, yani iwasamee, na waomba wiki mbili wataweza kukaa na wale maraia pale, ili gari zao zije ziondoke, zije ziondoke, ziwachukue waondoke, waishi wote. Serikali kwa sababu community pale wanalalamika uwepo tu wa wale Malawi, kwa sababu wataenda chooni, watataka kula, wanapiga, wanaongea sana. Unajua tena Malawi wakiwa sehemu moja, kwa kuna vitu vinaendelea pale ambavyo community wana mind. Alafu pia kwa wako wengi, wako 1000 na kitu, 2000 na kitu, sijui 3000 ni debe tu. Ukipiga mahesabu yani ile kwa sababu pale kuna vyote wanachafua hali ya hewa, wanachafua hali ya hewa, watatumia maji, watatumia vyoo, watatumia, itabidi wale wapike, yani kuna vitu vingi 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 vinaendelea. Kwa hiyo community ile imemind, kwa hiyo community wanawaletea noma, lakini sasa uzuri kwa sababu wale wako wengi pale, so annoying, yani noma sana. Wewe ngoja nikuplayie hiyo kipande, kama mtu ananifuatilia anaangalia ataweza kuona, kama mtu ana macho, kama mtu macho yake yanafanya kazi, maybe ataweza kuona hiyo clip ya ndugu zetu kutoka Malawi. Ni watu ambao mimi nawa appreciate sana na wakubali, kwa sababu they don't have anything bad against me. Hawana, wanatuheshimu, wanatupenda, umeona, sisi ndugu zao kutoka Tanzania. Kwa hiyo I really do appreciate them. It's only that ndio hivyo tena, ishakuwa kama mbwai mbwai, yani ustazi wangu mmoja ananiambia hiyo ndio ishakuwa katembe katembe, yani kila mtu kwao kwao, asiyekuwa na kwao akalale chini ya ubao, au sio bwana? Yeah, and this is the only truth, ndio ukweli wenyewe huo, kwamba kama ulikuwa nyumbani usaidii utumitumi vi 200, 200, 300, 400, saizi hawana habari na wewe wala nini. Maisha haya noma sana bwana, noma sana haya maisha haya.
Fired.
Ya bwana, hebu tuangalie hawa ndugu zetu.
The number one there.
There seems to be more structure at the Sherwood Community Hall. Now, Malawians are being moved to the temporary staging area that has been set up at the old Durban Drive-In site.
Fired. The number one there.
There seems to be more structure at the Sherwood Community Hall. Now, Malawians are being moved to the temporary staging area that has been set up at the old Durban Drive-In site. In its latest statement, the eThekwini municipality says that that area will only be set up for 2 weeks. And they've given assurances to businesses and residents around there that the process will be handled with care. Now, this obviously comes after residents here in the Sherwood area spoke up about their frustrations with thousands of Malawians setting up camp outside that community hall. There's still a lot of work to be done. The Department of Home Affairs is still at the site, along with representatives of the Malawian government. 19 buses, according to the last statement, have been sent to Malawi, carrying individuals from that country, more than 1,400 of them.
Mabasi 19.
Another bus has now arrived. But a crucial part of this process is the vetting that is also being done by the SAPS. This is to determine if any of the individuals that are going through the verification have committed any crimes in South Africa and whether they need to appear before any courts. At the same time, a virtual court has also been set up to deal with matters of immigration, and this is to fast-track the process of deportation. The Malawian government has said already that it's run out of money to transport its citizens and was last appealing for donations to do just that.
Fired.
Ya, hiyo ndo habari ya kutoka kwa ndugu zetu wa Kimalawi. Umeona, serikali inaomba misaada kwa wadau ambao wenye uwezo ili kuweza kusaidia, umeona, ndugu zetu kutoka Malawi waweze kurudi vizuri, na pia kitendo cha wao kuwepo hapo, ziliondoka gari 19 ambazo zimebeba wa Malawi 1400. Umeona, Na bado wamebaki wengine kwa ajili ya vetting ya SAP, yani au SAP wanawaangalia wale jamaa fingerprint, yani ukiwa pale sasa ile kinoma noma sasa ni ndo vidole. Kwa hiyo kama mtu una misala, yani unajijua kabisa vidole vyako haviko sawa, ni muda yani bora uchomoke mapema, bora hata ukatembee na mguu kabisa, yani bora utembee na mguu ujichenge kuliko ukae hapo usubiri afu ujijue una misala, una kesi, una pending case. Hiyo noma hiyo, unakwenda ujue. Kwa hiyo hawa jamaa wamefikia hatua hiyo ya kuambiwa, kuombewa, umeona, waweze kurudishwa nyumbani, au sio, kwa kutumia misaada, kwa sababu serikali imeshindwa. Watu 1000 wanarudi, watu 1400 wanarudi mtaani, yani ile kaa wanamwagika. Bwana, sio mchezo. Kila mtu anarudi kwenye kijiji chake. Hiyo twende twende, hiyo mpera mpera, hiyo parasu parasu, hiyo noma hiyo. Kwa hiyo bwana, ni ushauri tu kutoka kwangu, labda kama mtu unajijua una majanga ya matatizo, makesikesi, ulikimbia makesi, ulifanya hivi, this is the right time. Ikishafika hiyo 30 hiyo Juni, utakuwa mziki, utakuwa mziki. Yani ya Rabbi nafsi, mi nasema tu in case kama mtu unajijua you are not well in terms of your maybe you are a criminal au ulishafanya matukio miaka ya nyuma. Hawa Malawi wamewekwa pale upande basi, kwanza wametiwa sehemu moja kwenye kambi, vyoo vimeletwa pale, vimewekwa pembeni, wameambiwa hivi vyoo ndo mtatumia nyie, vimewekwa labda vyoo pale 10 au vyoo 20, vile vya kubeba mnaenda mnamwaga self service, vile vya kubeba vile, namuona. Kwa hiyo wamewekwa sehemu kwenye kama kakambi fulani kametengenezwa kakambi ka wiki 2, lakini ndani ya hizo wiki 2 tayari wote wameandikwa majina, wote hivi, yani wote complain na nini, zimeandikwa pale document, kila kitu, vitu viko mezani pale. Kwa hiyo unaingia, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Uribwanji Uribwinchi. Oh, sawa. Unaandikwa pale, unapigwa picha, unafanya nini? SAP wanakuja, unapigwa vidole pale, pap, vidole vikiwaka tu, mzee wa kazi unawekwa pembeni. Bwana Uribwinyi Uribwinchi huyu ana kesi alifanya jambo Mpumalanga huko, zinapigwa simu Mpumalanga, papa, unatiwa kwenye basi, unakabidhiwa mtu, unapelekwa Mpumalanga, unaenda kumaliza kesi yako miaka 2 3, uliua labda miaka 10, unaenda kukaa kwanza miaka 10, ukimaliza miaka 10 yako ndo unarudishwa Malawi. Chukua hiyo. Kwa hiyo same way itafanyika kwa kwetu sisi wa Bongo, kwa makabila yote, kwa sababu the more wanavyopunguza watu, watu si tunaondoka wenyewe, tunaondoka, tunaondoka, wale watakaobaki wana mengi ya kuja kujibu, wana masimango makubwa watakuja kuyafanya huko nyuma. Kwa hiyo wote tunawaombea, umeona, although wenye hela nyingi washaondoka, wako zao Machina, wako zao Mabongo, wako zao wanakula zao bata, wametulia kwanza, wanasikilizia mchongo. Sasa wakina sisi ambao hatuna hela nyingi, tukisema tuendelee kustick na whatever is happening, I don't know. Mimi na wish to all the best. Mimi na wish to all the best. Kwa hiyo na wala mimi sikushauri kama huna kitu cha kufanya hapa Afrika Kusini uendelee kubaki. Kama una michongo yako inaenda na unajiamini, una makaratasi, it's fine, all the best. Umeona? Lakini kama huna michongo unategemea watu, umeona bwana, watu wafurahi ndo wewe wafurahi ndo wewe upate kuweza kusurvive, au I don't know how to put this, lakini yani hivyo, yani parasu parasu, ndugu yangu, kama unakuwa ni mtu wa hivyo, parasu parasu lazima nikukute hiyo hiyo, twende twende hiyo lazima ubebwe ndugu yangu, chezee sana mishaya wanakwambia. Umeona bwana, waya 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 mpaka akili kukae vizuri yani. South Africa ime Hongo Classic anasema South Africa imeshaisha ya ndio hivyo.
Kwa hiyo that is how anasema hao Wasauzi kwanza dini hawana, ndio maana wakatili bana. Tena umenikumbusha kitu ndugu yangu hapo Sasha Nyundo, umenikumbusha kitu fulani. Ngoja nikuplayie umuone huyu kiongozi wao kabisa, mtu mkubwa kwenye serikali, anaongea mambo ya kifo, anaongea mambo ya kifo kabisa. Yani I can't imagine jamaa anasema vitu kama hivyo, siwezi kuamini, yani hainijii akilini. Ngoja nimtafute huyu kiongozi hapo mumsikie, yani anaongea vibaya sana kuhusiana na wageni. Unaona? Yani mpaka roho imeniuma, yani nikasema, yani kati ya vitu ambavyo vimenifanya niondoke ni huyu kiongozi alivyoongea shit. Umeona?
Where the PA, after we've been sworn in, I'm going straight.
Msikilize tu
Where the PA, after we've been sworn in, I'm going straight to Rahima Moosa Hospital, where we're going to switch off the oxygen of illegal foreigners. Satani. Kai ruma di Satani tse ding. The devil sent other devils here to this country.
This is deeper than most of you can imagine. If you see,
bana, mmemsikia kwanza anachokizungumza huyu jamaa?
The devil, where the PA, after we've been sworn in, I'm going straight to Rahima Moosa Hospital, where we're going to switch off the oxygen of illegal foreigners. Satani. Kai ruma di Satani tse ding. The devil sent other devils here to this country.
this is deeper than
Where the PA, after we've been sworn in, I'm going straight to Rahima Moosa Hospital, where we're going to switch off the oxygen of illegal foreigners. Satani. Kai ruma di Satani tse ding. The devil sent other devils here to this country.
this is.
Ah, bwana, yani so disappointing, yani inauma sana, inauma sana, inauma sana, au sio bwana? Yani huyu kiongozi anasema kwamba chama chake kikipata ridhaa, umeona, ataingia hospitali kama tuseme kibongobongo pale Mwanza kuna hospitali gani, Nyegezi sijui, au Dodoma pale hospitali kubwa, au labda Dar es Salaam pale Muhimbili, umeona, ataingia pale aende akatoe oksijeni zote walizowekewa wageni, yani maforena, akang'oe ma oksijeni yote ambayo wageni wanatumia kupumulia, kwa sababu wao ni masatani, yani mashetani, wametumwa na shetani. Yani sisi ni mashetani, sisi wageni kutoka kwenye nchi zetu kuja hapa kutafuta, sisi ni mashetani wadogo wadogo, tumetumwa na shetani kubwa lile. Ndio kitu anachokizungumza. Sasa kauli kama hii, afu ndo anaongea kiongozi, alafu watu wanamsikiliza kwenye jukwaa. Ah, bwana wa jamaa wametuchukuliaje sisi mang'ombe hawa eh? Hawa jamaa wametuchukulia mang'ombe, na kweli inabidi tuishi king'ombe ng'ombe sasa. Kwa bana, ndio habari ndio hiyo. Umeona, habari ndio hiyo, na habari kama hizi zinasikitisha sana, kwa sababu da, yani najuta, umeona, najuta kwa kweli sometime vitu vingine I really regret.